Kongamano la 20 la kisayansi la Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania MEWATA limefanyika jijini Dar es Salaam, huku msisitizo ukitolewa kwa vijana wa kike kupenda masomo ya sayansi ili kuongeza idadi ya madaktari wengi wanawake. Tupate taarifa zaidi.
Ni kwenye kongamano la 20 la kisayansi lililoenda sanjari na mkutano mkuu wa chama hicho pamoja na miaka 35 tangu kuanzishwa kwa MEWATA. Katika kongamano hili, mgeni rasmi ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ Dr. Hussein Ali Mwinyi, aliyewakilishwa na Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Nasoro Mazrui. Akizungumza mbele ya hadhira hii, Waziri wa Afya wa Zanzibar Nasoro Mazrui amewashukuru MEWATA kwa kuwa msaada mkubwa kwa Watanzania walio wengi, hasa kwenye suala zima la huduma za afya.
Kuwapongeza madaktari wanawake kwa kazi nzuri sana mnayoifanya ya kutoa elimu ya kuhusiana na jinsi ya kuweza kujitambua mapema juu maradhi haya ili yaweze kutibika mapema, kwani wataalamu wanatuambia saratani yote ikigundulika mapema inapona. Hivyo niwaombe madaktari wanawake tusilale, bali tuendelee na hili gurudumu mpaka tuhakikishe kwamba hakuna mama anaweza kufariki kwa saratani, na kuhakikisha tunapambana na visababishi vinavyopelekea afya ya akili, na hatimaye kuna taifa la watu wenye upeo mzuri wa kufikiri, nguvu kazi, watu imara na wenye afya njema.
Pia waziri huyo amechukua fursa ya mkutano huo kumshukuru mwasisi wa chama hicho Profesa Esther Mwaikambo kwa mchango wake kwenye sekta ya afya.
Profesa, umetuonyesha njia. Ni wajibu wa vijana wetu wanawake kuona kwamba fursa sasa hivi ziko zaidi kuliko zile fursa ambazo kwamba alikuwa nazo Profesa Esther. Lakini amekuwa mwanamke mpambanaji, ameitafuta elimu kwa vyovyote.
Awali, kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, Rais wa Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania Zaituni Buhari amesema MEWATA imeweza kutoa huduma ya uchunguzi kwa akina mama kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini.
Katika mazoezi haya yote tulifanikiwa kuwafanyia uchunguzi wa awali wa saratani ya matiti wa kina mama takriban 73,744 na uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi kina mama 9,307.
Kwa upande wake, mwasisi wa MEWATA Profesa Esther Mwaikambo amesema bado idadi ya madaktari wa kike ni ndogo.
Bado haiendani, lakini kuna maendeleo mazuri sana. Kusema kweli, wanawake ambao wamechakarika kuingia katika fani ya udaktari wako wengi na wanapenda na wanasoma vizuri sana. Kwa hiyo tungependa bado tuendelee kusisitiza kwamba waongezeke, kwa sababu si unajua madaktari wanawake ni wazuri sana eh? Madaktari wanawake kwa kweli ni wazuri sana.
Kongamano hilo lilienda sambamba na uzinduzi wa kitabu kuhusu wasifu wa mwasisi wa Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania MEWATA Profesa Esther Mwaikambo, lakini pia zawadi na tuzo mbalimbali nazo zilikuwa ni sehemu ya tukio hilo. Kutoka jijini Dar es Salaam, Frankie Godfrey, Tumaini Habari.